Dakika ya 90, dakika ya
Mwili wako unavyoonekana na huo urembo unavyoonekana, unafaa kuwa dokta Doti. Utapendezea sana ukiwa dokta.
Okay, dokta, uliniita hapa kwa ajili ya elimu ya matibabu.
Ndio.
So naona tuongelee chochote, tumeanza kudeal na mambo mengine.
Kuhusu elimu ya kitabibu nilikwambia, lakini kubwa ambalo nilikuitia ni hili.
Kiufupi ni hivyo tu, ila most nilichokuja kufuata hapa ndo nilikuwa nahitaji nikisikilize. Kwa hiyo hilo ndo lilokuwa umeniitia, si ndio?
Ndio, hayo mengine atafuata, huo ushauri utafuata.
Okay, acha mimi niondoke.
Subiri kwanza, usiondoke kwanza, subiri kwanza. Hebu subiri nakuja.
Mambo
Poa.
vipi? Mbona umeniitia hapa?
Inajalisha nini nikikuitia hapa? Kwani issue ni nini? Wewe si unajua kinachoendelea?
Okay, fine. Vipi issue inaendaje?
Alafu sikiliza wewe. Nishakwambia tokea siku ile. Umeshanielewa, sijaigi kufanya kazi za kijinga kama hizo. Unaniletea ramani za ajabu ajabu, mimi nafika pale afu nakutana na mambo hayaeleweki. Inakuwa vipi?
Unajua sikuelewi. Unaniambia nimekupa issue ya kiajabu ajabu. How? Kivipi? Wakati nimekupa detail ya kila kitu. Kwamba hospitali inapopatikana, location nimekupa, chumba na mgonjwa mwenye jinsi alivyo.
Kivipi vipi? Mimi nafika pale nafanikisha kila kitu, nakutana mlangoni na polisi ananionyesha bastola. Inakuwa vipi?
Dokta, mbona umebadilika hivyo?
Nimebadilika hivi? Sijabadilika mavazi tu, nimebadilika mpaka roho. Hivi ndio utajua kwa nini Wamasai wanakuaga porini wanaua simba. Unajua sisi Masai tunauaga simba ili uwe shujaa, unarudi na kipande ya mkia nyumbani. She, mwanamke ndogo kama analetea mikinyanyenya, tabala tinyanyenya, tabala rajoito.
Na kwa nini unaongea hivyo?
Na bado she, ana mwanamke mekwambia ataoa wewe, mekuahidi kila kitu, atasomesha, atafanyia kila kitu, afu anakataa mimi dokta ambao ana hela na nyumba mzuri na magari, mimi ana nuksi gani? Wezekani hajaingia mwanamke, lakini nasema leo haki ya Mungu shahidi Mwarabu, we utoki leo, utoki salama katika hii nyumba. Nasema utoki salama leo, takuonyesha kwa nini sisi anakataga ile mkia ya simba, mtu anaitwa Murani. Leo tajua kila kitu ya Kimasai. Tabalati ya nyenya ya yalalara uya na hasa kupandisha muri.
Unanipa hela unipe?
Hebu weka kaka, be serious.
Kakangu anafanya kazi, ni kijana mwenye nguvu zake, anafanya kazi, anapata pesa. Pesa anazopata ni kwa ajili ya familia yake, kuhudumia familia yake. Mama anaumwa, hizo pesa anazopata anatakiwa kamtibie mama. Mimi ni mtu tu, nipo nyumbani, sina kazi yoyote. Mama anaumwa, nani anayetafuta pesa? Sasa unapokaa unamfungia au unamficha kakangu, unategemea nini? Shida yako nini? Mama yangu afe?
Kwani huyo mama yako akifa yeye ni nani? Kwani hafi? Eh? Walishakufa watu wakubwa wakubwa, kwani yeye ni nani asife? Kina Nyerere washakufa, kina nani mpaka kina Gaddafi, watu ambao walikuwa magaidi wakubwa walikufa. Yeye ni nani asife? Eh? Afe tu, mimi sijali chochote. Habari za kuja kuniambia sijui nini nini imepanda imeshuka, sitaki kujua. Mimi mwenyewe hata na mimi ndugu zangu walikufa. Sawa eh? Usiniambie hizo stori zako, nina vitu vingi vya kufanya. Tena naomba upotee kwenye ofisi yangu.
Mama yangu afe?
Hivi wewe umeshapotezwa hivi hivi bila kujitambua eh? Usifikiri wifi wifi wifi. Mimi ni mnyama, yani mimi nitakumaliza. Unaona hii? Unaiona vizuri? Unaiona? Kuwa makini sana. Nitakushuti nikubwage huo ubongo sasa hivi.
Sina muda wa kupoteza tena. Sihitaji kuendelea kuongea na wewe. Naomba upotee ofisini kwangu.
Imeanza kutulia.
Hii ndo taaluma yako unayofanya. Hiki ndo kitu ambacho ulikisomea. Nyinyi ni kati ya wale madaktari wapumbavu ambao wanatoa mabinti za watu mimba. Wewe ni mmoja wao. Yaani wewe unatakiwa uchinjwe. Ulikuwa unafanya nini hapa? Naongea na wewe. Naongea na wewe. Alikuwa anakuambia nini huyu?
Alikuwa anataka kunibaka.
Unataka kumbaka mtoto wangu? Dokta, kile ambacho ulikuwa unataka kumfanyia mtoto wangu nitakufanyia. Doti, nyanyuka twende. Nyanyuka.
Niko wapi hapa?
Nishakwambia makubaliano yetu ya mwanzo ukayakiuka. Sasa upo kwenye makubaliano ya mara ya pili.